Back to Arab country to take care of Arab children. That means she values those Arab children more than her own blood. Jesus Christ of Nazareth.
So, ladies and gentlemen, welcome back, and this is KG Chipande, guys.
Kenya supposed to love him or her. Hey, you have done so good.
Please make sure you subscribe, like and share the channel.
What about your children?
Aha. Kuna msemo wa Waswahili wanasema ya kwamba mwenye njaa hajui mwenye shibe, yani yule mwenye njaa ama yule mwenye njaa hajui mwenye shibe, na mwenye shibe naye pia hajui mwenye njaa.
Who will raise for you your kids? Chukueni hii video muiweke mali mtaiweka na mutag huyo Rosie na mumwambie she's the most stupid human being I have come across today on TikTok platform.
In a way that yule mwenye ameshiba hata chakula kikibakia hajui jinsi gani yule mwenye hajakula anahisi tumbo lake, na yule mwenye njaa naye pia hajui lile tumbo la yule tajiri aliyeshiba nalo likoje, kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti ambao wanacheza rada mbili tofauti kabisa.
Good night.
So kwa nini nasema hivi? Huyu ambaye ameongea nyote mwamfahamu, mwamjua, na nilisikia kwamba there's a certain video ambao huyu mtu alitukana ama alitusi wasichana ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, wanafanya kazi kwa Waarabu. Let me try to advise ama let me try to speak something according ama let me try to speak something on this video, kwa sababu long time hii video imetrend on 2023, since 2023, but leo ndo nimekutana nayo and that's why I decided to come up here to talk something about it. Ni kitu gani hichi? Ukiongea kuhusu mtu ambaye ameacha familia yake ili enda katafute, lazima ujue ya kwamba mpaka ndege wenyewe ambao waliumbwa na Mwenyezi Mungu ambao hawana makao, pia hao huacha familia zao kokote kule ambako wamejenga kwenye net zao kutunza watoto wao, na wakatoka wakaenda tafuta chakula ili watoto wao waje wapate mlo, yani waje wapate kipato. So hiyo inatuonyesha kwamba ni mfano mzuri pia sisi binadamu, hata ukiwa uko na familia yako huo umependa kiasi gani, lakini kama maokoto yanakulazimisha wewe upande mwewe upande ndege uende kwengine ndio uyapate maokoto sahihi ili uweze kulea watoto wako, basi it's a right time for you to take that chance. Endapo umepata hiyo chance, make sure that you get use of it. Msisikize mawazo ya kipumbavu na msisikize mawazo ya kijinga kwamba ukiwa na family ukitoroka ukienda zako Saudi Arabia, basi it is as if haupendi familia yako. Huo ni uongo. Kwa sababu gani anasema ni uongo? Hata wale matajiri ambao tunasema ni matajiri ambao tunawalaumu watu tunawaambia kwamba wanaongoza nchi, my friend, those people, there's a certain day ama there's a certain moment ambao ilibidi ikawalazimu wakimbie familia zao ili watoke nje waende wakatafute chances ambazo zitawafanya wakuwe pale ambapo wapo. Sasa usiambiwe na mtu ya kwamba you getting outside of your family ama you getting away of your children inamaanisha kwamba you don't love them. My friend, you love them, that's why you decided to go and look for them. Yani wewe unawapenda, ndio maana umeamua kutoka kwenda watafutia. Laiti ungekuwa hauwapendi, basi ungekaa pale pale uteseke, wakikuangalia kwamba mama yateseka ama baba yateseka, mi niko hapa namwangalia vile baba yateseka, ama mi niko hapa namwangalia vile mama yateseka. There's no way that utawaambia unawapenda wakati uko pale hutafuti kazi ama ufanyi kazi, but the way you supposed to do ama kile kitu ambacho unafaa ufanye, waonyeshe ya kwamba unajituma, hata kama hautapata kile ambacho utakuwa wakitaka, lakini mtoto yule ambaye unasingiziwa kwamba humpendi, ukishatoka akikuona wewe mama ama akikuona wewe baba unahangaika, atajua kwamba baba yangu yanipenda, atajua kwamba mama yangu yanipenda. Lakini uko pale asubuhi, mchana, jioni, wamwambia baba hakuna kitu ama mama hakuna kitu ama wamwambia mtoto wangu hakuna kitu, haezi elewa. Hata kesho ukija ukimwambia nilishindwa kukufundisha shule kwa sababu ya kwamba sikuwa na maokoto, akiangalia mtoto wa jirani, mzazi wake alisafiri akaenda Saudi Arabia kwenda tafuta maokoto, atakuuliza wewe, je, mama ulishindwa kwenda Saudi Arabia kutafuta pesa ili mimi nisome mwanao, nije nikuokoe siku za mbeleni, wewe ukizeeka, ukiwa huna nguvu za kuwa zafanya kazi? So guys, ni vitu ambavyo vipo mtaani na ni vitu ambavyo viko. Sote hatukuzaliwa kwenye familia makochini, yani sote hatukuzaliwa kwenye familia ya utajiri. Wengi wetu tunajitafuta tukiwa wakubwa, ama wengi wetu tunajitafuta tukiwa tuna uwezo wa kujitafuta. So tukaze buti wale ambao wamepata hiyo chance na wale ambao wanaendelea kutafuta hiyo chance wasife moyo, waendelee kupigana, wapate hiyo chance, wasafiri waweze kutafuta mokoto. Usiambiwe na mtu ya kwamba usitoke kwenye familia yako, kwa sababu ukitoka kwenye familia yako it is as if haujapenda hiyo familia yako. Wakati yule anayekwambia hivyo ni mtu ambaye anatumia dollars, ni mtu ambaye anatumia maisha yake yako vizuri, anaishi na watoto wake nje Ni mtu ambaye haitishi mboga kwa mtu, ni mtu ambaye amechoka na pesa kwa kweli, kwa sababu amekula pesa, yapata paka pesa za bure kwenye TikTok kote huko. So tusimsikize mtu kama huyo, yani advice za kijinga kama hizo ziingie na hapa zitoke na huku. So guys, it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.